Za nyuma kidogo kuna sakata kubwa ambalo lilitake over kabla klabu ya wananchi Young Africans wajatimkia South Africa katika pre-season, mwendelezo wa pre-season huko ambako walikuwa wamepata mwaliko katika michuano ya Toyota Cup huko South Africa. Taarifa ilitoka kuhusiana na mwanachama ambaye anafahamika kama Magoma pamoja na wenzake kuweza kuwashtaki wadhamini wa klabu ya Yanga siku za nyuma, na waliweza kushinda kesi, hivyo ilitakiwa hatua stahiki sasa ziweze kuchukuliwa mara baada ya kuona wao walipata haki, lakini haki bado haijatendeka. Hivyo taarifa ikatoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kuwataka uongozi ulioko madarakani kwa mujibu wa sheria pamoja na ile kesi ambavyo iliamuliwa uweze kuondoka madarakani. Si Yanga waliingilia kati sakata hilo kupitia mwanasheria wao Simon Patrick, na aliweza kuzungumza na waandishi wa habari nini hasa wanaenda kukifanya, na walifanya vile ambavyo walizungumza. Young Africans walipeleka barua mahakamani kuenda kuomba shauri hilo liweze kusikilizwa upya, kwa sababu kipindi linafanyika walikuwa hawana taarifa na hakukuwa na mtu wa upande wa pili wa kusikiliza kesi. Hivyo kesi ilisikilizwa kwa upande mmoja kwa mujibu wa namna ambavyo wameitazama kesi hiyo. Hivyo walipewa muda kwa upande wao kuweza kulishughulikia hilo swala, walipewa muda kidogo kuweza kushughulikia hilo swala na jambo lianze kusikilizwa tena upya kwa upande wao. Waliomba nafasi ya kwenda kutafuta ushahidi kujua nini hasa kinachoendelea kwa upande huo wa wekundu, kwa upande wa Magoma pamoja na mwenzake. Mambo yamekuwa hivyo na jambo limetulia sasa kwa muda kidogo mpaka Yanga wamekamilisha, wamerudi kutoka South Africa na zaidi wamefanya tamasha lao la siku ya mwananchi vizuri kabisa. Lakini taarifa ambayo iko hivi sasa, hapo jana tunamzungumzia wakili ambaye anamsimamia Magoma pamoja na mwenzake, ameweka wazi ni kweli jana hapo walienda mahakamani kwa ajili ya kupitia mrejeo wa mapitio katika kesi hiyo ambayo tayari Magoma na mwenzake walikuwa wameshinda. Kwa hiyo jambo ni kama limeanza tena baada ya kukaa muda kidogo kimya, jambo limerudi na jambo linaendelea kwenda kusikilizwa mahakamani kama mambo ambavyo yako hivyo kwa upande huo. Hivyo taarifa ikufikie, sakata la Magoma linaanza tena upya. Wakili amezungumza vya kuzungumza kuhusiana na upande wake na wateja wake ambao wanawasimamia, na ameweka wazi Magoma hahitaji kukabidhiwa timu, bali yeye anahitaji kupata haki zake za msingi ambazo yeye anaona anatakiwa kuzipata kama kanuni na sheria ya klabu ambavyo ilikuwa inasema kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi inambana yeye kama mwanachama kuweza kupata haki zake za msingi. Kama tunavyokumbuka pia Magoma alizungumza hili swala, hana shida na uongozi ulioko madarakani wa wananchi Young Africans, zaidi yeye anahitaji kama mwanachama kuwa na haki za msingi ambazo anastahili kuweza kuzipata. Nini kitaendelea katika sakata hili? Tusubiri pia upande wa Young Africans na maamuzi ambayo yatakuja kutolewa na mahakama kuhusiana na mchakato huu, namna ambavyo unaendelea. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Asante, naendelea kutufuatilia zaidi.